Karibu katika makala fupi. Makala fupi ni kipindi kipya kabisa kitakachokujia kwako kila siku kupitia channel hii Nyerere TV. Ni vyema ukasubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuungana na sisi na usiweze kupitwa na stori yoyote. Katika makala fupi leo tumekuja na makala hii ambayo inamwelezea mchezaji wa mpira mguu Mfaransa huyu Kylian Mbappe. Jina lake kamili ni Kylian Mbappe Lottin. Alizaliwa nchini Ufaransa katika jiji la Paris Disemba 20 mwaka 1998 mpaka sasa akiwa na umri wa miaka 21. Mbappe alizaliwa Ufaransa. Baba yake Wilfred Mbappe, raia wa Cameroon, na mama yake Fayza Lamari ambaye ni raia wa Algeria na mchezaji wa zamani wa handball. Mbappe ana wadogo zake wawili wote wa kiume, Elhan Mbappe ambaye anacheza PSG chini ya umri wa miaka 12 na Jirès Kembo Ekeko Mbappe ambaye pia ni professional player. Kipaji cha Mbappe kilianza kuonekana mapema sana katika kipindi cha utoto wake wakati akiwa katika shule ya vipaji ya Bondy kabla ya kuhamia Monaco. Na baada ya Monaco mwaka 2017-2018, Mbappe alijiunga na klabu ya PSG kwa uhamisho wa euro milioni 180 na kuandika historia kubwa ya kuwa mchezaji wa pili kinda, yani kijana, kusajiliwa kwa gharama kubwa duniani baada ya mchezaji Pele Mbrazili kuwahi kufanya ama kuwahi kuandika historia hiyo miaka ya nyuma. Mbappe ni mchezaji wa kwanza kinda mwenye umri mdogo kuwahi kuifungia magoli timu yake ya taifa ya Ufaransa katika michuano mikubwa zaidi duniani, michuano ya kombe la dunia mwaka 2018. Sambamba na hivyo, Mbappe ni mchezaji wa pili duniani kuwahi kufunga magoli katika michuano hiyo ya kombe la dunia mwenye umri mdogo zaidi na kufanikisha timu yake ya taifa ya Ufaransa kutwaa ubingwa huo wa kombe la dunia mwaka 2018 baada ya Mbrazili Pele kuwahi kufanya hivyo pia. Mwaka 2008 Mbappe aliibuka kama mchezaji bora mwenye umri mdogo katika michuano hiyo ya kombe la dunia na kutwaa tuzo ya mchezaji bora kinda duniani. Februari 22 mwaka 2018, Mbappe alipata nafasi ya kukutana na wachezaji mastraika wakubwa wawili wa Afrika ambao kwa sasa wamestaafu. Mshambuliaji wa zamani wa AC Milan ambaye kwa sasa ni rais katika nchi ya Liberia George Weah na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Chelsea Didier Drogba, na kufanya kikao na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pamoja na rais wa FIFA Gianni Infantino katika hoteli ya Ritz iliyopo Paris. Kikubwa walichoongea katika kikao hicho ni maendeleo ya soka la Afrika. Mbappe alisema maendeleo ya soka la Afrika ni jambo ambalo ni muhimu sana kwake, na hii ni kwa sababu ya chimbuko lake. Januari 28 mwaka 2019, Mbappe alichangia pesa kiasi cha USD 34,000 sawa na zaidi ya milioni 60 za Kitanzania katika kampuni ambayo ilisaini mkataba wa kumtafuta mchezaji Emiliano Sala ambaye alipotea angani baada ya ndege aliyokuwa amepanda kupoteza mwelekeo na kupotea katika anga. Na baadaye tena Mbappe kuchangia euro 27,000 katika kampuni ya GoFundMe iliyotengenezwa kwa dhumuni la kumtafuta rubani wa ile ndege ambaye alipotea na Emiliano Sala.